Maandalizi yakoje kuelekea mchezo dhidi ya JKT?
Maandalizi bado yanaendelea. Kesho tutafanya maandalizi ya mwisho kwenye uwanja wa mechi, lakini sina shaka kile ambacho nimekiona kuanzia kule Singida nyumbani mpaka hapa timu naona iko tayari kusema kweli. Imebaki tu zile final touches, hiyo ni kwa mujibu wa kocha, na tunaamini kesho tukimaliza kila kitu tutakuwa tuko tayari kwa ajili ya mchezo.
Ni ngumu kiasi gani kwenda kukutana na JKT, timu ambayo pengine mko sambamba katika kuwania ile tiketi ya kushiriki michuano?
Hakuna ugumu wowote, usambamba ipi? Hakuna ugumu wowote.
Kukutana na JKT?
Hakuna ugumu wowote wa kukutana na JKT.
Ama sana.
Of course tunawaheshimu, lakini quality ya Singida Black Stars sio ya kuwa na mashaka eti kucheza na JKT. Tuna uzoefu wa kucheza nao mechi zote za home and away. Tumeshacheza nao kwao pale msimu uliopita na tukapata matokeo. Kwa hiyo huwa tunafungana fungana, lakini sio kwamba eti itakuwa ngumu, hapana, haiwezi kuwa ngumu kiasi hicho. Tunaamini tuna ubora kuliko wao na tunaamini tunaenda kupata matokeo inshallah.
Maandalizi yakoje kwa upande wenu kuelekea mechi tano za mwisho?
Tuna mechi tano za mwisho. Zote ni ngumu kusema ukweli, lakini dhamira yetu sisi ni kubwa zaidi kuliko hata mechi hizo tano. Dhamira yetu ni kupata tena tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa na mpaka sasa tumeshaingia mguu mmoja. Imebaki mguu mwingine tu hapa wa kumalizia, na pengine kwenye mechi na JKT kando tumemaliza shughuli yetu. Wale waliokuwa na kurupuka hapa wamejitutumua tutumua TRA mpaka wakaanza kujifananisha na Singida. Eti Mwagara anaanza kujifananisha na Singida Black Stars kweli? Ni kwa sababu tuliteleza kidogo hapa kati, lakini tumesharudi katika ubora. Nadhani mnaona sasa hivi timu inavyocheza, timu inacheza mechi zake vizuri, inapata matokeo mazuri. Kwa hiyo inshallah tuombeane dua, iwe fursa nyingine ya kwenda kupata matokeo mazuri.
Nafasi ambayo mnawania kwenda kwenye kombe la shirikisho sasa hivi, pengine Al Ahly akaangukia huko na yeye akacheza. Watu wengi wamekuwa na wasiwasi kwa timu za Tanzania kwenda kukutana na Al Ahly. Kwa upande wenu ikoje?
Wasiwasi wangekuwa nao wa TRA labda na JKT, lakini sio Singida. Sisi tumeshautwanga hapa na Waarabu hawezi kututisha Al Ahly. Of course tunawaheshimu, lakini mpira umebadilika sana. Hizi sio zama za kuogopa majina. Al Ahly ashawahi kufungwa hapa Tanzania, si ndio? Ameshawahi kufungwa Tanzania. Sasa haitakuwa ajabu Singida pia kufunga tukikutana. Kwa sisi hatuangalii tena majina. Mpira wa majina umeshapitwa na wakati sasa hivi. Sasa hivi nani amesajili vizuri, nani anajipanga vizuri kwenda kushinda, anashinda. Inawezekana kabisa.
Pengine inakuwa ni ngumu kiasi gani kuendea mchezo wa Coastal Union Mangosh wa Goswa Ndima kutokea pale barabara ya 11 mkoani Tanga? NBC Premier League mlipotea na FA ya CRDB mlipotea. Pengine ugumu zaidi unakuwa
Ndio hicho kipindi ambacho nimekizungumza. Kuna kipindi tulipitia hapa hatukuwa vizuri sana, kwa hiyo watu wakanufaika na yale matatizo ambayo tunapitia hapa kati. Kwa hiyo pengine tungekutana na timu yoyote ingeweza kupata matokeo. Lakini tulijifunza na tukafanya mabadiliko makubwa, nadhani mliona ya kiufundi. Hawezi kumlaumu kocha ambaye alikuwa kwenye mechi ya FA kwa sababu alikuwa bado ni mgeni, Papy Kimoto pamoja na Muhibu Kanu, lakini sisi tunajua tulichokipitia. Nyie msione tumekata 40% kwa kupenda. Tulijua tunajua kabisa kuna hapa tunaweza tukashushwa daraja hapa. Kwa hiyo tulifanya mabadiliko makubwa na tulichukua hatua ngumu, lakini matokeo yake tumeanza kuyaona, faida yake tumeanza kuona. Timu sasa hivi inacheza vizuri, inapata matokeo ya ushindi.
Christina bado anaamini ni wanao uwezo wa kucheza kombe la shirikisho msimu unaokuja. Na ndio maana misheni yao kwanza wanaanza na Khalid Chukuchuku pale KMC. Bado mnaamini JKT pamoja na TRA wanawapa pressure kwenye nafasi mlioko bado?
Hapana, hapana. Hatuna pressure yoyote na TRA. Labda JKT kwa sababu tuko nao hapa na hapa. Lakini TRA ni timu ambayo imefluke na sasa hivi imeshaanza kupoteana. Sasa hivi TRA hata ile jeuri ya kuzungumza tena haipo. Ulikuwa ni upepo mzuri uliwapitia, sasa umeisha, wamekata moto. Na kosa kubwa walilofanya ni kujifananisha na Singida.
Kosa kubwa
Sana, kujifananisha na Singida Black Stars. Kwa hiyo hatuna mashaka hayo. Na mimi nimwambia KMC hata kama unashuka, nilikuwa naongea na Chukuchuku, basi nawe shuka kiume, unafungwaje na TRA? Yaani wewe Mwagara anakufungaje? Ushaelewa eh? Kwa hiyo tunaamini hiyo mechi wataenda kujitetea KMC, watakufa kiume. Hiyo ndo mechi ya kufa kiume. Lakini sisi katika mipango yetu hakuna timu ambayo hatujawahi kuiwazia hata kidogo kama TRA. To be honest, hatujawahi kuiwazia, hatujawahi kuihofia. Focus yetu sisi ni kurudi kwenye michuano ya CAF na tunastahili kurudi huko. Sasa wataenda TRA, hawana mchezaji hata mmoja national team ambaye amewahi kuita, hamna hata mmoja. Wanaenda kufanya nini kama sio kwenda kuliaibisha taifa? Sisi sasa hivi tumeshajipata, tukienda CAF tunaenda group stage, tunakuja hapa tunakuwa tunaipepea vizuri bendera ya Tanzania.
Kuna mchezo dhidi ya Simba. Ali alizungumza siku moja akasema baada ya nyinyi kucheza nao akasema kama mnaamini mechi yetu dhidi ya Singida ni mechi rahisi. Tena hakuzungumza, alisema tu kwamba kama wanaamini sisi tunacheza mechi rahisi, Watakuja hapa, kwa maana nyinyi mtakuja hapa Singida, wataona kwamba Singida ni timu ya aina gani, kwa walikuwa kama anawatisha Simba hivi. Na nyinyi mnaenda kwa hiyo kauli mnaiweka hivyo kwamba Simba wasitegemee mchezo mrahisi kwenu nyinyi, japo wenyewe wanaamini hawajawahi kuwa na
Haijawahi kuwa mechi rahisi tunapocheza na Simba kusema ukweli. Kama ambavyo haijawahi kuwa rahisi tunapocheza na Yanga. Ni mechi kubwa hizo. Lakini sisi hatuchezi, hatuna ligi ya kucheza kuikamia Simba. Mechi inakuwaga ngumu kwa sababu Simba huwa anaikamia Singida. Yaani maandalizi ambayo wanayafanya Simba wakicheza na Singida ni maandalizi makubwa kuliko hata wakicheza na Yanga. Hiyo ndio inafanyaga mechi zinakuwa ngumu. Sio kwamba Singida tunaikamia Simba. Kwa hiyo wanasema tutakunywa maji tutakapofikia mto. Sasa hivi tuna focus na mechi dhidi ya JKT, tutarudi nyumbani kucheza na Dodoma Prisons, kisha tutakuja kuwafuata tena Simba hapa. Itakuwa ni mechi nzuri, of course, itakuwa mechi nzuri kwa sababu katika kitu ambacho mimi kimeni, sasa hii ni mimi personal.
Wewe Masanza.
Tuliwapa mchezaji mzuri wamempeleka under 20.
Na hajaenda. Hajaenda.
Tunampeleka Sowah under 20 kweli? Ile kitu kilituma sana. Kwa hiyo tunaenda kucheza kwa ajili ya Sowah pia. Bwana, asanteni sana.